Kujiajiri kabisa kwa nafasi mbalimbali ikiwemo ufundishaji, lakini pia kuna nafasi mbalimbali anaweza akapata ajira tu mbalimbali ikiwemo nini mtaani, lakini na huduma mbalimbali ndogo ndogo za kiafya.
Nasaidia kwa sababu ukishasoma sayansi unaweza ukafungua hata maduka ya dawa. Na tunaamini kwamba sayansi ni ngumu na hatuwezi, lakini sayansi ni nyepesi ukianza kusoma kuanzia mwanzo. Kuna fursa nyingi sana, na wapeleke watoto kwa ajili ya kusoma sayansi na kujiajiri vitu mbalimbali.
Maendeleo chanya kwa wasichana kwa sababu yani yanamjengea yani mawazo chanya msichana. Kwa mfano msichana labda anaweza kupitia sayansi na teknolojia anaweza akaunda kitu chake, labda yani tuseme kwa mfano biashara, labda anaweza yani iko kitu labda akaunda iko kitu yani iko kitu ikatokana na sayansi, au mwingine yani akawa anatangaza biashara yake yani labda kwenye matangazo, kwenye simu, kwenye labda kwenye kompyuta hizi tunazoziona na mambo mengine.
Bwana Mohamed Mkoko ni mkufunzi msaidizi kutoka katika taasisi ya elimu ya watu wazima mkoa wa Dodoma. Anaeleza fursa zilizopo iwapo jamii itamsaidia mtoto wa kike kuzifikia ndoto zake.
Masomo ya sayansi kwa sasa yana fursa kubwa sana katika jamii na kwa dunia kwa ujumla. Kama tunavyojua kwa sasa dunia nzima tunajua maendeleo ya teknolojia yaliyofikiwa, na tunajua masomo mengi ya sayansi ni masomo ambayo yanawaelekeza huko. Kwa hiyo fursa kubwa iliyopo kwenye jamii kwa sasa hivi, kwenye mambo ya mitandao na vitu kama hivyo, lakini kwenye labda mambo ya tiba na vitu kama hivyo, bado kwa mtoto wa kike anaposoma masomo ya sayansi anakuwa na wigo mpana zaidi wa kuweza kufanya vizuri na kufanikiwa na kwenda kujiletea maendeleo au kuletea jamii yake kwa ujumla maendeleo.
Hamasa imekuwa ikitolewa kwa wanafunzi wa kike kujenga utamaduni wa kupenda kuyasoma masomo ya sayansi badala ya kuendelea kuamini kuwa masomo hayo kwao ni magumu.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.